Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Tanasha Donna Oketch kutokea 254 nchini Kenya. Tanasha ameweza kuandika ujumbe kwenye page yake ya Instagram. Ujumbe huu bana ni kwa mashabiki zake, lakini pia Tanasha amekuwa ni mtu ambaye anasikitishwa sana na vitu ambavyo vinaendelea kule nchini Kenya. Yeye yuko kwenye upande wa wananchi, anasapoti na anapinga ile finance bill, anakataa kabisa kile kitu ambacho kinaendelea au kimetolewa na serikali ya Kenya. So anaungana na Wakenya wenzake, lakini sasa kulingana na changamoto ambayo iliyopo kule, amejikuta kuna baadhi ya projects, kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye mwenyewe kwa amepanga kuvifanya, anashindwa kuvifanya kwa sababu ya machafuko ambayo yanaendelea kwa sasa kule Kenya. Kenya of course sasa hivi tunaendelea kuombea ndugu zetu haya mambo yaweze kuisha. Kama ni serikali basi itoe tamko ambalo litawaridhisha wananchi na raia wa huko Kenya. Lakini ukiangalia kadri siku zinavyozidi kwenda mambo yanazidi kuwa magumu kweli kweli. Siku ya jana kuna videos nilikuwa naziona wanavamia Ikulu, wananchi wamechafua kweli kweli, lakini yote kwa yote tunaombea yaweze kuisha. Kuna ndugu zetu huko Kenya wameshatangulia mbele za haki kutokana na maandamano. So kikweli tunaombea jamani, kama ni serikali waweze kukaa wasolve hii issue kabla jaja au haijaleta madhara makubwa zaidi. Madhara tayari yameshaonekana, kuna miundombinu imeharibiwa, kuna watu wameshafariki kwa sababu ya haya maandamano. So sisi tunachokiombea, tupo pamoja na Wakenya, tunawaombea jamani yaweze kuisha, fikie mwisho, maisha mengine yaendelee. Kwa kama serikali inabidi iweze kutatua haraka sana kitu ambacho wanakitaka wananchi wake. Unajua zile. Sasa Tanasha Donna bana, yeye anakuambia siku ya jana alikuwa na lengo la kuweza kutoa kuachia ngoma yake. Alikuwa anataka aachie wimbo wake. Unajua ni muda mrefu sana hajaachia, lakini sasa ameshindwa kufanya hivyo ni kwa sababu tu ya machafuko ambayo yaliyopo kule Kenya kwa sasa. Kwa hiyo ameomba mashabiki zake wawe wavumilivu na yeye ataachia hicho kitu muda si mrefu. Endapo tu mambo atakaa sawa basi atakuja kuachia. Yeye ameweza kuposti picha akisema kwamba ameweza kuposti picha yake na kuja kusema kwamba anasema kwamba alikuwa anataka achie single yake leo kwenye project yake leo ambayo ilikuwa siku ya jana. Anasema kwamba lakini ameshindwa kufanya hivyo kwa sababu anaomboleza kwa wale mashujaa, washindi mashujaa ambao wamepoteza maisha. Kwa hiyo atatangaza tena upya lini anaachia project yake. Kwa hiyo ni situation ambayo kikweli yeye mwenyewe anaona sio nzuri. Kuna ndugu na jamaa ambao wamepoteza uhai. Kwa hiyo hawezi kuachia project akawa na amani kwamba nimeachia wimbo mpya, kwa hiyo nendeni mkaangalia, wakati kuna watu wengi ambao wanapoteza maisha, lakini pia kuna watu ambao kule Kenya machafuko yanaendelea, wanaendelea kutaka haki zao wananchi. So wakaona hawezi kuachia ngoma yoyote. Lakini pia niweza kuona kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Tanasha inabidi uweze kumleta mtoto wetu Nasibu Junior nyumbani kwa sababu amesema kwamba huko machafuko yanazidi. Kwa NJ inabidi arudi nyumbani kwanza kwa babake ili aweze kusubiri kwanza, mambo yakikaa poa basi anarejea tena kule Kenya. Wanamtaka mtoto wao wa Tanzania. By the way, nimeweza kuona pia kuna baadhi ya watu wale wageni ambao si wa Kenya wako airport wanaondoka kwa sababu ya vitu ambavyo vinaendelea kule nchini Kenya. Kikweli we pray for you, tunaombeeni jamani, muweze kurudi tena kama zamani mlivyokuwa, mambo mengine yaweze kwenda. So Tanasha, hiyo ndio sababu amekuja kuposti kwenye page yake ya Instagram, yeye akisema kwamba jamani, mashabiki zangu naombeni mnisamee, sitoweza kutoa project ambayo nilikuwa nataka nitoe, ambayo ilikuwa ni siku ya jana. Alikuwa ameshaahidi siku nyingi mashabiki, lakini imeshindikana kwa sababu ya haya matatizo yaliyopo kule nchini Kenya. Huyu hapa mmoja akaposti ujumbe huo na kusema kwamba tuko pamoja na wewe, tunaomboleza yote ambayo imetokea. Pole sana Tanasha Donna Oketch, hope everything are gonna be okay. Mashabiki wanakuambia kila kitu kitakaa sawa, wala usiwaze Tanasha.
Yes, of course wasemaga hakuna chenye mwanzo kikakosa kuwa na mwisho. Kwa hiyo tunaamini hivyo kila kitu kitakaa sawa na kitakaa sawa na maisha mengine yataendelea, si ndio? Mashabiki kwa hiyo wakae mkao wa kula tu, tutafikia hatua sasa rasmi. So kwamba we are sorry family, tunaombeni jamani mtusamee kwa kushindwa kutoa ngoma yetu ya kwanza. Wasema our song was to be released today, lakini tumeahirisha. Asanteni sana kwa mwingiliano huo. Mashabiki wanawaambia mashabiki wenzao kwamba jamani, tumeshindwa kufanya hivyo kwa sababu ya sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo tusubiri next time. Sasa kwamba mimi nampenda tu hivyo hivyo jamani. Mimi nampenda tu hivyo hivyo Tanasha wangu, I really love you. Mwenyezi Mungu uendelee kutulinda nasi sisi sote hatupendi haya tokee. Basi kwamba Wakenya wakiendelea maandamano jamani, sisi tunasemaje? Tunaombeni mkae sawa tu. Tunaombeni mkae sawa, ila tunaamini atakwisha. Tanasha, achia ngoma hiyo tu, sisi tuendelee kuvaibika nayo. Jamani, watu wanakwambia achia tu ngoma hiyo, wanataka kuvaibika nayo kwa sababu wanataka ngoma back to back, kwa sababu muda mrefu sana Tanasha hajaachia ngoma, so wanamwambia achie tu ngoma, sisi tuko tayari kuvaibika nayo hiyo hiyo ambayo unataka kuachia. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi ni Kelly na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha wewe unapata hizo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye ndipo Mola akijalia. See you once you see me. Ciao.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts